Ladies and gentlemen, asante sana kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha, inazidi kutupea moyo tuendelee kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa la Kenya. Huwa tunaweka juhudi kuweza kuhakiki, yani kufanyia utafiti before tuweze kuwafahamisha. Kwa hivyo tafadhali zidi kupiga sub, zidi kushare ili tuendelee kugrow. Ukiangalia sasa hivi tuko 72.3 thousand subscribers. Our road is to 75. That is our target this year. So wapenzi watazamaji, wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kuogopa tangia maandamano ya Gen Z yalipoanza hapa nchini. Unajua wabunge hawa walikuwa na ile mentality kwamba wao watafanya kitu alafu President Ruto atawachunga. I'm talking about UDA Kenya Kwanza MPs. Like now, waliweza kupitisha mswada wa bajeti kimaringo wakiwa wanajipiga kifua kwamba hamna kitu ambacho Gen Z watakifanya. They were 100% sure. I heard Sylvanus Osoro, MP South Mugirango, on Monday before Tuesday last week or this week, before waweze kupitisha mswada wa bajeti, akisema kutoka kituo kimoja hapa nchini kwamba watapitisha mswada wa bajeti na hakuna kitu ambacho Gen Z watakifanya. Tangia Gen Z walipoweza kufika bungeni mnamo siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024, wabunge wameweza kutoroka kutoka makwao Reserve. Wabunge wameweza kutoka ama wameweza kutoroka kutoka makwao Nairobi, nyumba ambazo wameweza kununua because wanaogopa kwamba the Gen Zs wanaweza wakawatembelea. Kama wanajua walikuwa wanafanya kitu kizuri, hata kana kwamba William Ruto ameweza kutangaza kwamba ameondoa ule mswada wa bajeti, mbona waweze kutoroka kutoka manyumbani kwao? Wameanza kutoroka kutoka manyumbani kwao baada ya Gen Z kutembelea bunge la kitaifa mnamo siku ya Jumanne. Uliona vitu ambavyo walifanya pale ndani. Baada ya Gen Z kuweza kuchoma nyumba ya Kimani Kuria, wakachoma makuku, wakachoma magari, wakachoma mbuzi kwa sababu ya kupitisha mswada wa bajeti ambao ni mkali, mgumu. Tuliweza kuona Kimani Ichung'wah akichomewa afisi. Tuliweza kuona anaitwa Kang'ombe ama Kagombe Gabriel, huyu Kagombe, wananchi wakibeba sanduku wakilia eti kwamba wamemweka pale ndani. Sasa wabunge hawa wameogopa. Mohamed Ali alitafutwa kwa ofisi haonekani. Hawa wabunge wa Kenya Kwanza wameogopa. Kuna ripoti ambazo zimeweza kunifikia kwamba hawalali nyumbani. Risafu nyumbani kwao penye wanatoka hawalali pale. President Ruto ameweza kulazimika kutuma maaskari wa polisi kuweza kuchunga kila nyumba ya mbunge wa chama cha UDA Kenya Kwanza, wale ambao waliweza kupitisha mswada wa bajeti, ili wananchi wasiende pale wachome ile nyumba, kutokana na hasira ambazo walikuwa nazo kutokana na kwamba waliweza kupitisha mswada wa bajeti. Ripoti ambazo naambiwa wapenzi watazamaji ni kwamba wabunge hawa sasa hivi even Nairobi, katika nyumba ambazo wameweza kununua hii mitaa ya Karen Nairobi, zile nyumba hawalali, wameogopa. Sasa hivi wanaishi mahoteli. Kuna intelligence information iliweza kuambiwa hapa na mwanahabari fulani hapa nchini mwenye anafanya uchunguzi before aweze kupost kitu. Wanahabari huwa wadanganyi, before aweze kupost kitu aliweza kukifanyia uchunguzi. Kuna huyu mwanahabari mwenye anaitwa Cyprian Is Nyakundi, katika mtandao wake wa Twitter ama ukipenda X, post ambayo imeweza kuangaliwa na watu zaidi ya 470,000, Aliweza kupost hivi 470,000, 470 above thousand, aliweza kuandika hivi: "We can't continue like this where 3/4 of the MPs can't even sleep in their homes and are now living in hotels. Most can't visit their constituents because people are fed up. They are no longer true representatives of the people. It's time to dissolve parliament." So wapenzi watazamaji, unajua kazi ya mbunge ni kuweza kuelekea pale bungeni aende awakilishe mwananchi kipindi ambapo hayupo bungeni, kama sasa hivi kipindi ambapo wabunge wameweza kuenda likizo hadi tarehe 23 Julai. Wale wabunge wanafaa kutembelea constituency zao waweze kufungua na kulaunch miradi mbalimbali katika constituency zao. But as we speak, hao wabunge manyumbani kwao reserve hawapatikani, manyumbani kwao Karen, mahala ambapo wameweza kununua nyumba, unaelewa, hao matajiri wao wanaishi Karen, hawapatikani. Wameamua kuishi mahoteli baada ya wananchi kupandwa na mori walipoweza kupitisha mswada wa bajeti. Wengine wao wameweza kuamua kukuja kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuapologize. Ha? Na kuanza kuapologize live. Sasa kama wanajua walikuwa wanafanya kitu kizuri, unajua, wacha nikwambie wapenzi watazamaji, kama unajua unakifanya kitu kizuri hauwezi ukatoroka. Kama wanajua walikuwa wanakifanya kitu kizuri hawawezi wakatoroka. Watakaa chini, wasimame na msimamo wao, wasema kwamba sisi tulifanya kitu kizuri. But kama walifanya kitu kibaya, ndio hao wanatoroka. Hata pale shuleni, kipindi ambapo tulikuwa mashuleni, shule ya upili, walimu peke yao walikuwa wanatuambia hivi, ukitaka kujua suspect wa kitu lazima aanze kutoroka. But kama mtu hajafanya kitu ama kama mtu ameweza kufanya kitu kizuri hawezi akatoroka. Sasa mbunge mbona atoke nyumbani kwake penye ameweza kununua nyumba aende kuishi kwa hoteli? Kama anajua kupiga yes ilikuwa ni vizuri. We can't operate like this. Wabunge wanafaa kurudi kwa constituency zao kama wanajua waliweza kufanya kitu kizuri, waende wa initiate, waanzishe maendeleo. We can't operate like this. We can't at all. Vile vile Cyprian Isi Nyakundi, wapenzi watazamaji, tena akaja akasema hivi katika ujumbe ambao umeweza kuangaliwa na watu zaidi ya 330,000, akasema kwamba I'm being told cabinet secretaries and top government officials are now using diplomatic and KX plates to disguise themselves. People are now running even before being chased. They must be doing the wrong thing to be running away from their employees. Exactly what I've spoken. Wabunge kama wanajua walikuwa wanafanya kitu kizuri, hawawezi wakatoroka kutoka kwa constituency zao, hawawezi wakatoroka kutoka manyumbani kwao upande wa Karen. Na sasa hivi tunaripotiwa na tunaambiwa kwamba even the cabinet secretaries kipindi ambapo wanatembea hapa nchini hawaegezi bendera katika magari yao because wanaogopa kutambulika. Vile vile tunaelezwa kwamba hawatumii number plate ya Kenya because wanaogopa. Unajua, acha nikwambie, these Gen Zs kwa kutaka kutafuta bendera, kwa kutaka kutafuta number plate ya mtu fulani watapata haraka sana. So kitu ambacho kimeweza kunishtua, wameanza kutumia mpaka diplomatic number plate, yani anaegesha bendera na ni serikali imeweza kuwapea waegeshe bendera, wananchi wasishuku kwamba huyu ni Cabinet secretary ama top government official anapita, wananchi waseme maybe huyu ni diplomatic member, maybe huyu ni ambassador, maybe huyu ni mjumbe kutoka mataifa haya ya rubaa za kimataifa. Kama wanajua katika serikali yao wamekuwa wakifanya kitu kizuri, wapenzi watazamaji, let's talk to the truth. Kama wanajua wamekuwa wakifanya kitu kizuri, mbona watoroke? Surely. Unajua hii ni ishara kwamba wameweza kufeli. Number 2, wameacha kumfanyia mwananchi kazi mwenye aliweza kuchagua hii serikali, mwananchi kazi mwenye aliweza kuchagua wabunge, na wameanza kutoroka wakiwa wanaogopa. I have seen many of them. The likes of Kagombe ameshindwa kuelekea katika constituency yake kwa sababu anabebewa sanduku. Huh? Sasa hivi wabunge wameweza kutulia kama maji mtungini. Walikuwa na tabia kila weekend kanisa, michango. Sasa hivi wametulia, hawajulikani mahala ambapo wanaishi. Gen Z wameweza kuleta usafi. Itaweza kuchukua muda ndiposa waweze kurejea siasa zile zao za kawaida, kwa sababu wanaogopa kupigiwa kelele, wanaogopa kurushwa mawe, wanaogopa kuulizwa maswali, mbona mliweza kupiga kura ya yes? I'm even told that nimekuambia kwamba kila nyumba ya mheshimiwa hapa nchini mwenye aliweza kupiga kura ya yes wameweza kupewa, yani kituo cha polisi kimeweza kujengwa nyumbani kwake. Polisi wanachunga nyumba yake, both reserve na town. What is your take, ladies and gentlemen? Are we going to operate like this? Kipindi ambapo wabunge wanatoroka manyumbani kwao, wanatoroka mpaka reserve katika constituency yake, kama anajua walikuwa wanafanya kitu kizuri. God bless you, ladies and gentlemen. Piga subscription. Let's meet to the next video.